Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Dr. Marifi. I'm the director of Iran Cultural Center in Dar es Salaam in Tanzania. And today I'm very honored to be part of this very important event. The event marks as 31st of Al Mustafa International Quran Recitation and Competition across all Islamic seminaries and centers, especially in Shia communities. So for 1 year, they did lots of competitions, Quran competitions, and today they want to announce the winner of the competitions. And today also we are very honored. We host the two very distinguished reciters from Quran. They are very recognized internationally and in the world they are recognized as a prestigious reciter of Quran, Mr. Moghaddami and Pursafari. And I hope this kind of event can promote the spirituality among the Muslims, among the adolescents. The last thing I want to mention is, Iran is one of the leading nations and countries in Quran competitions and Quran reciters. And also Tanzania is recognized for hosting some major Quran competition. I hope this kind of collaborations between two nations and between Iran and Tanzania can grow forward in the year ahead. Thank you so much.
نعم، أنا أريد خلي أسألك أولا، ماذا نريد أن نعرف شيئا من خلالك أنت كالضيف الذي تكون، ماذا تقول حول القرآن وأين نتوجه من خلال القرآن بنظرك في العالم كامل؟
Yeah. Nowadays we saw lots of conflicts, and the main reason is because of the lack of spirituality, because of the lack of ethics and morality. And if we Muslims and also other followers of the religion, we follow truly our spiritual books, especially Quran always encourage for the peace among the Muslims, among all the human beings. We shouldn't have this kind of conflicts among the human beings in the world. I hope this kind of activities can reduce the tensions, reduce the conflicts, and bring peace to all of us, inshallah.
نهاية، كلمة واحدة حول قضية القرآن وماذا، لأن شفنا الكلام أن القرآن يجمعنا، وأي كلام عندك من أهل جميع تنزانيا يعني حول القرآن؟
Yeah. If you want to see the real human right, you can find in Quran. In Quran, all the human beings, they have their own dignities, irrespective of their race, irrespective of their religion, irrespective of their countries and nations. That is the reason always we say Al-Quran Yajma'na means Quran make all of us together, irrespective of our race and our religion. I hope by promoting this kind of activities, we can see, inshallah, peace and tranquility more and more. Thank you so much.
شكرا.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza namshukuru Mungu kuweza kutuamsha salama wenye afya. Nataka Watanzania waelewe kwamba mashindano haya ya Qurani ni muhimu kwa taifa letu, maana kusoma Qurani ni ibada na nchi yote inayofanya ibada inabarikiwa na Mungu. Kwa hiyo Watanzania waelewe kwamba kila walipoanza hayo mashindano kabla ya miaka 5 6 hivi, watoto wengi wameamua sasa kusoma Qurani na kuhifadhi ili waweze kuingia kwenye mashindano. Sasa mtu ambaye anasoma Qurani mara nyingi huwa hafanyi mambo ya kiovu, yani hawezi kuwa mlevi, hawezi kuwa mbakaji. Kwa hiyo inasaidia vile vile kuwaweka watoto wetu salama, na baadaye watakuja kuwa ni taifa lenye watoto watu wenye imani na wenye kutii maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa vile vile ningependa Wenzetu wa Kikristo, ambaye kwa upande wetu wa Kiislamu tunaamini kabisa kitabu cha Biblia ni kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu, lakini sisi huwa tunaamini kwamba kile kitabu cha kale ndio kitabu halisi. Hiyo Agano Jipya huwa imekuwa imeongezewa maneno ambayo sio maneno yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba na wenzetu wa Kristo vile vile wawe kama ni mashindano au wawe wanaangalia namna kuweza kuhubiri Injili ya kale, basi nchi yetu itakuwa na amani zaidi, itakuwa na salama zaidi. Kwa hiyo nasema tu kila mtu apende dini, kwa Muislamu apende dini yake, Mkristo apende dini yake. Watu wa dini huwa hawafanyi fujo na hawatakiwi kufanya fujo. Kwa hiyo wote tukiwa tunashirikiana, tumejikita kwenye dini, basi nchi yetu itabakia salama. Kwamba nashukuru kwa swali lako zuri. Nasema tu kwamba tumeona wote, tumeshuhudia ambayo hakuna mtu yoyote ambaye alifikiria kwamba Iran ataweza kusimama mbele ya taifa kubwa kama la Marekani na wale wengine Israeli, ambayo walikuwa kila siku wanajigamba kwamba wao ndio nchi yenye nguvu sana. Lakini sababu moja wao naweza nikasema kwamba Mungu ameweza kuwasaidia watu wa Iran kuweza kusimama leo na kukataa dhulma, na haya yote yanatokana na kukita kwenye dini na kuendelea kusoma Qurani na kuweza kupata faida kutoka Qurani. Huwezi kuwa kasuku tu kwamba unasoma Qurani lakini hujui maana yake. Sasa Papa vile vile, Papa leo amelani kitendo cha Marekani kuishambulia Iran. Sasa hii inaonekana kwamba viongozi wa dini huwa hawapendi vita, wanapenda amani, na sidhani kwamba padri wote hapa Tanzania au pahala popote anaweza akahubiri machafuko kwenye nchi yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru Papa vile vile ameweza kuwaongoza Wakristo wenzake kuwafundisha kwamba haitakiwi kuhubiri fujo, inataka kuhubiri ni amani. Kwa hiyo amani ni muhimu kwa wote, kwa Wakristo, kwa Waislamu. Na unaposhikamana na dini yako, basi na Mungu analeta baraka zake. Kwa hiyo tumeona kwamba ujeuri wa Trump umekuwa umegonga mwamba, hana sasa la kufanya, anatafuta njia ya kutokea tu, lakini inshallah Mungu ataendelea kuwasaidia wale wote ambayo wanaonewa na wale watu wote ambayo wanawaonea, Mungu atawaangamiza. Asante. Unajua, nataka nieleze kwamba kila kitu sayansi imeandikwa kwenye Qurani, lakini namna ya kutafsiri imekuwa ngumu kwa watu, lakini polepole na sisi tunaweza tukapata faida, maana yale yote yaliyoandikwa kwenye Biblia yameandikwa kwenye Qurani. Kwa hiyo huwezi ukakana Biblia, na Biblia na Qurani ni kitu kimoja tu, ingawa imekuwa imetenganishwa. Kwa hiyo tuweze tukawapata wataalamu ambayo wanaweza wakatafsiri Qurani vizuri na kuonesha njia ya kutokana na kuachana na udhalimu na kila siku kunyenyekea kwamba mzungu ndio ana teknolojia mpya, teknolojia ya kisasa. Sidhani ni kweli. Hata Irani wana teknolojia ya kisasa kabisa, actually na wazidi na wao, ndio maana wameweza kusimama kwenye hii vita kidete.
Mimi na swali
Kwa amani tuliokuwa nayo, Rais Samia hatuwezi kuacha kumgusia. Unalipi kwa Rais Samia ambaye analeta amani ya kutupa utulivu mpaka leo tunasikiliza Qur'ani nchini Tanzania? Na
Na wito kwa Watanzania swala zima la kudumisha amani.
Kwa hiyo nasema namshukuru mama, ingawa anamwonea na huruma. Kuna watu wengine wajinga tu, washenzi ambaye wanamsakama bila sababu, lakini mama amekuwa ni muumini wa amani kila wakati na anajaribu kuhakikisha amani inapatikana Tanzania.
Kwa hiyo kwanza nimwambie pole na nimwambie kwamba usisumbuliwe na watu wachache ambayo hawapendi amani. Sasa wale ambao hawapendi amani hawafikirii, wanaweza wakatumia dini, wakatumia ukabila, wakatumia rangi kujaribu kuleta machafuko. Juzi juzi nilikuwa naangalia clip fulani ya CIA ambayo wanasema wazi wazi kwamba kazi yetu ni ya kuhakikisha kwamba tunapora mali za nchi yenye utajiri, na tukishindwa kuweza kumfahamisha huyo rais, basi kazi yetu ni kumpindua na kumleta rais ambayo atafikia matakwa yetu. Sasa hii ni kitu hatari sana.
Tabaan, hili mnaloliona ni kongamano kubwa la Qur'ani tukufu ambalo linawakusanya watu waliohafidhi Qur'ani juzuu 30, lakini pia linawakusanya watu ambao wanaisoma Qur'ani kwa tajwidi. Ni kongamano vile vile linajumuisha hadithi pamoja na Nahjul Balagha na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambalo limeandaliwa na ndugu zetu wa Jamiatul Mustafa hapa katika mkoa wa Dar es Salaam. Taban, malengo makubwa ya Qur'ani hii pamoja na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ahlul Bait, kwa nini kuyatilia nguvu na mkazo na kongamano hili kubwa ambalo limekusanya watu tofauti? Nadhania kubwa ni kwa sababu ya yale yaliyomo ndani ya Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ambayo inasomwa leo, ukiiangalia kwa undani, ina mambo muhimu inayoyahimiza ambayo sisi tunayahitajia kama Watanzania. Jambo la kwanza ni jambo la umoja. Kongamano hili limeweza kuwakusanya Waislamu wote, limewakusanya Mashia, limewakusanya Ahlu Sunna, lakini vile vile limewakusanya watu ambao sio Waislamu, na hili ni jambo kubwa ambalo tunalihitajia. Lakini jambo la pili ambalo lipo ndani ya Qur'an na ambalo sisi kama Watanzania tunalihitajia ni umoja wetu wa kitaifa katika kipindi hiki tulichokuwa nacho. Kwa hiyo kongamano hili ni moja ya kuwajaribu kuwatengeneza Watanzania, kuwaita Watanzania, kuwalingania Watanzania kwenye umoja wao wa kitaifa, ambapo Qur'ani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yote yanawataka Waislamu, Wakristo, watu ambao hawana dini wawe kitu kimoja na washikamane. Kwa hivyo naamini ya kwamba kongamano hili la Qur'an litakuwa ni chachu, litakuwa ni sababu ya umoja wetu wa kitaifa hapa Tanzania. Lakini jambo la tatu ambalo limo ndani ya Qur'an inayosomwa hapa na kongamano hili, Qur'ani inawalingania watu kwenye kuvumiliana, inawalingania watu kwenye kustahimiliana wanapokosana, wanapoingia katika changamoto na matatizo, basi wakae kama ndugu kutatua changamoto zao na kutibu matatizo waliyokuwa nayo. Nadhania tumeona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokwenda Madina akawakuta Ausi na Khazraji wakiwa kwenye mizozo, sintofahamu, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi kwa mujibu wa Qur'an akawaleta pamoja, akawaunganisha, wakawa kitu kimoja, wakavumiliana, wakaacha kasoro zao. Na naamini sisi kama taifa leo hii, bali na kimataifa, tunahitajia kuvumiliana na kustahamiliana kwa yale yote ambayo yametokea, kuweza kukaa pamoja, tukatibu, tukatatua changamoto zetu zilizokuwa ndani. Lakini jambo la nne muhimu na kubwa, Qur'ani tukufu ukijaribu kuisoma mwanzo mpaka mwisho inalingania amani, inalingania watu kukaa kwa amani. Na naamini ya kwamba leo dunia, bila shaka Mashariki ya Kati pamoja na hapa Tanzania, moja ya jambo kubwa ambalo tunalihitajia ni amani, ni utulivu, ni mshikamano, ni sisi sote kukaa kama Watanzania, kama watu wamoja, kama watu ambao hawana nchi nyingine, hawana mahala pengine isipokuwa ni Tanzania. Lakini jambo la mwisho katika maelekezo ya Mtume na kwenye kongamano hili, katika mambo yanayosomwa, ni jambo la uzalendo, hubbul watan min al-iman, mtu kuipenda nchi yake, kupenda taifa lake, kupenda mahala alipozaliwa ni ishara ya kwamba yeye ni muumini, ni ishara ya kwamba yeye ana dini. Kwa hivyo kongamano hili Nadhania ni moja katika mambo ambayo tunayahitajia kama Watanzania kwenye kuboresha uzalendo wetu, kuipenda nchi yetu. Na mimi naamini kwamba moja mzalendo ni yule ambaye hata anapokosana na mwenzake anajitahidi kutatua changamoto, kutatua yaliyokuwepo ili waweze kuendelea kuipenda nchi yao na kuiunga mkono nchi yao. Lakini mwisho nikumbushe kwamba kongamano hili limeandaliwa zawadi kubwa tu. Katika zawadi hizo ni wale washindi kuweza kupata tiketi za kuhudhuria hija. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kongamano hili na kwa baraka ya Qurani tukufu, nchi yetu na taifa letu hazidi kulipa upendo, umoja, mshikamano na maelewano. Namwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Qurani tukufu, yale yote yaliyotokea huko nyuma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Qur'an aweze kuyamaliza vizuri, tukae Watanzania wanaopendana, wanaoelewana, wanaosikilizana. Lakini vile vile mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo amekamata bango hili la amani na umoja na mshikamano, Mungu kwa baraka ya Qur'an ampe nguvu yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia, aendelee kumpa hekima na busara na taufiki, Tanzania ifikie mahala iko pale pale kwenye kisiwa cha amani, umoja, mshikamano na maelewano. Hongereni sana kwa Qur'ani tukufu.
Maulana Sheikh Ahmed Jalala, al-akhi Maarif, mudir Markaz Thaqafi, Dr. Mustafa Ali Dina, Mr. Aziz Dewji, mashaikh wote kwa ujumla wenu mlihudhuria hapa. Nitoe salamu fupi za bishara njema kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wahdatuna quwwatuna, umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Wal Qur'anu yajma'una, na Qur'ani inatuleta pamoja. Katika jambo la faraja, Qur'ani inaendelea kutuleta pamoja. Tumeiona Qur'ani hapa imesomwa, ni Qur'ani ile ile aliyoteremshiwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Jibril alayhi salatu wassalam, imesomwa na wasomaji qurra min as-sunni wa qurra min ash-shia, wasomaji wa kisunni, wasomaji wa kishia, sote tukisoma Qur'ani moja. Qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Al-Qur'an yajma'una, Qur'ani inatuleta pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كدhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ikhwani al-ajilla, Maharajani al-Quran ambayo tumeishuhudia leo iliyoandaliwa na Jamiatul Mustafa kwa usimamizi wa Said Ali Taqawi ni jambo endelevu ambalo tumeendelea kulishuhudia, na nimefurahi sana kuona kwamba mara zote ndugu zetu hao wamekuwa wakitualika mashekhe min ahli sunna wengi ambao wako hapa. Ukiangalia mashaikh mbalimbali tunao, Sheikh Muhammad Abdallah Mawinda yuko hapa, Sheikh Ali Kizegero yuko hapa, Sheikh Majaliwa yuko hapa, Sheikh Ali Abdallah yuko hapa, lakini pia hata vijana wa Jamiatun Nur na waona wako kule. Vijana wa Jamiatun Nur, hebu simameni. Wale ni vijana wa Kisunni ambao wanatoka Jamiatun Nur na leo wamekuja kwa ndugu zao wa Jamiatul Mustafa. Al-Quran yajma'una. Ahsantum, Qur'ani inatuleta pamoja.
Qur'ani inatuleta pamoja, inatukusanya. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kusikiliza Qur'an. Hata siku moja alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya al-Qur'an, nisomee mimi Qur'an. Abdullah akamwambia Mtume, aqra'u alayka al-Qur'an wa alayka unzil, hivi nikusomee wewe Muhammad Qur'an na hali ya kuwa Qur'an inashuka kwako? Faqala uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kuisikia Qur'ani kwa asiyekuwa mimi. Anasema Abdullah, faqara'tu alayhi surata an-nisa hatta ji'tu ila hadhihi al-aya, nikamsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam suratu an-nisa mpaka nikafika katika aya hii inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan, itakuwaje siku hiyo, siku ya Kiyama, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutawaletea kila umma shahidi wao na tukakuleta wewe Muhammad ala haula'i shahidan, juu ya hawa Makuraish kuwa ni shahidi wao, au ala haula'i shahidan bimaana kwa maana ya umma wa Kiislamu kuwa ni shahidi. Nikamsomea aya hiyo, faqala hasbuka al'an, Mtume akasema inatosha. Nikamtazama, fa idha huwa yabki, namuona Mtume anatokwa na machozi akitafakari juu ya siku ya Kiyama, itakuwaje siku hiyo. Na hapa tunafundishwa pia tadabbur bil ayat alqur'aniyya, lazima Qur'ani inaposomwa tuizingatie. Afala yatadabbaruna alquran, tuizingatie Qur'ani, na baada ya kuizingatia Qur'ani na kuijua maana yake tuitabiki katika maisha yetu. Haitoshi kufurahi bihadhihi alaswat wal angham, kwa sauti nzuri na naghma hizi, lakini hatuitabiki Qur'ani katika maisha yetu. Qur'an ni lazima tuitabiki katika maisha yetu, kama alivyokuwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, alikuwa kal Qur'ani natiq, ni kama Qur'ani inayoongea katika maisha yake. Maisha yake yote yalikuwa ni Qur'an, akiishi ndani ya Baitun Nubuwa, nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na adau lislam, maadui wa Kiislamu siku zote, hasa wale mustashriqin, wamefanya kazi kubwa sana ya kuvuruga Uislamu. Chaguo lao wao ni umagharibi, kibla chao ni umagharibi, na kuwasomesha wanafunzi wengi namna ya kuharibu Qur'an, kuiharibu Qur'an, lakini pia kuharibu Uislamu, kwamba kuufanya Uislamu uko namna nyingi. Hata ukiwalingania wanakwambia ayu islam tad'unana ilayhi, mnatuita katika Uislamu upi? Wakaugawa Uislamu, Uislamu wa India, Uislamu wa Pakistan, Uislamu wa Saudia, Uislamu wa Iran. Uislamu gani mnatuitia? Uislamu wa Salafi? Uislamu gani mnatuitia? Au tufate daula gani? Islamu daula al-Amawiya au al-Abbasiya au al-Uthmaniya? Uislamu gani mnatuitia? Kwamba umeugawa Uislamu kwamba tuko tofauti tofauti, lakini sisi tunajibu moja tu, kuwaambia kwamba Uislamu wetu ni mmoja tu ambao unaongozwa bilkitabi wa itrati ahli baiti nabi, na kizazi cha nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au bisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Uislamu mmoja tu, wala haujagawika Uislamu. Tunaweza kugawika katika afkar, Na mafahimu mukhtalifu, kutofautiana, lakini Uislamu kimsingi wote tuko pamoja, na ndio maana leo tuko hapa. Alquranu yajmauna, Qurani inatuleta pamoja. Ikhwani fillah, niendelee kuwashukuru Jamiatul Mustafa, niendelee kuwashukuru ndugu zangu wote ambao mlihudhuria hapa.